Heshima yako chifu.
Asante kijana wangu.
Asante. Zamani chifu, naomba unijuze kipi kinachoendelea katika kijiji hiki? Mbona sielewi? Siku ile tu nimeletwa kwako kwa ajili ya utambulisho. Cha ajabu kuna mtu wa ajabu sana nilimuona pale ile siku, lakini mwenzangu hakuniambia kama anamuona. Tatizo nini? Pia cha ajabu nikiwa narudi, niko mie na mwenzangu ndo tumeachana tu, muda si mrefu nikakutana na mtu ambaye simuelewi kabisa. Bado namuomba msaada, naenda kwa mbele kidogo namkuta tena mwingine. Yaani sielewi, jicho lake liko hivi limejifunika, yani ni kama mimi sielewi, yani nashindwa kuelewa mzee wangu. Naomba uniambie tatizo nini? Na isitoshe yeye ndo alianza mimi kunishambulia. Amenishambulia kweli na kile kijiti chake kina nguvu fulani, lakini pindi kipindi najizuia ili nisipate ule mwanga ili usiniumize, kuna nguvu fulani kubwa ilitoka ndani yangu. Yaani nikajikuta kama namzidi yule mtu. Nilipata hofu sana, nilishiwa na nguvu sana. Lakini bado nashindwa kuelewa kwamba mimi nani. Mbona sielewi chifu? Naomba nieleze, mbona sielewi?
Hiyo ndo maana kubwa sana wewe kuwepo hapa katika kijiji. Kubwa mno.
Lakini bado hujajitambua.
Mama, jana kuna kijana nimempokea nikampeleka kwa chifu ili chifu ajue uwepo wake, lakini nilipofika pale kwa chifu, yule chifu akawa ananiambia hivi, akawa anaambia kwamba nitawakomesha. Akanaongea vitu ambavyo mimi anayeongea naye simuoni. Unajua sijapaelewa hapo. Au wewe kuna kitu unajua juu ya wale machifu? Yaache mama. Mama, kuna kitu kizuri nataka nikwambie, ila kama nitakuwa nimekukwaza naomba unisamehe mama yangu. Wewe ndo kila kitu kwangu. Kuna huyo kijana aliyekuja hapa kijijini. Mama, nampenda yule kijana, nampenda anioe, awe mume wangu wa maisha, nizae na mimi watoto na yule kijana.
Jamani, hivi hii nini kwanza? We mwanangu, hivi wewe una masikio? Masikio yako huwa yanasikia au haya macho yako pia huwa hayaoni?
Kwa hiyo unaonekana unaposikia hawa wenzako wanakufa, wanaenda kuzikwa, alafu baadaye wanaenda kufufuka, si ndio? Wanaendelea na maisha, si ndio hivyo? Mwanangu, nakupenda sana. Wewe ni mtoto ninayekutegemea.
Sitaki kukukosa, sitaki ufe.
Basi mama, nisamehe kama nimekukwaza, nisamehe mamangu, sirudii tena.
Baba yako amekufa na wewe unataka kufa tena? Unataka nibaki peke yangu huku duniani?
Amna mama, usiseme hivyo, usiseme hivyo mama.
Sitaki kusikia unafikiria masuala ya mahusiano au mapenzi. Sitaki kulisikia ile sauti tena mwanangu. Sipendi. Unanikwaza. Unakuwa ni mtu kukaa, yani hufikiri kitu kingine kwenye maisha yako. Mapenzi, mapenzi. Kuzaa, kuwa na mtoto. Si mama upate mjukuu. Kwani mimi sifikiri hayo? Au siwazii hayo? Kwa hiyo huna cha kufikiria, si ndio? Sitaki kusikia tena ukiongelea masuala ya mapenzi mwanangu. Au unataka kuniacha mwenyewe?
Amna mama. Sawa mama, nimekuelewa. Sirudii tena mama yangu. Sawa? Umenisamehe mama. Mama ni kweli.
Mjomba, hiyo ndio siku ya mwisho ya kuonana mimi na mamako, na ndio siku ambayo alikutorosha wewe mjomba. Tegemeo lililobaki kijijini kwetu ni wewe mjomba wangu, na ndio maana Dada yangu marehemu alikutoa hapa kukupeleka mjini kwa lengo la kukukimbiza kwa ajili ya watu wabaya. Mjomba, funguo iliyobaki ni wewe. Mwanamke akikutana na mwanamume kimapenzi ni kosa. Mwanamke anakufa pale pale, kinachobaki sasa ule mzimu utamsumbua yule mwanamume. Sasa mjomba, lengo la dada kukupeleka mjini ni kukukimbiza hao wachawi wasije kwa kufanya vitu vibaya. Leo mkombozi uliobaki ni wewe mjomba.
Kwa nini alinikimbiza? Na mie nina nini?
Kwanza utambue mjomba, kuna watu walienda kufanya mapenzi kwenye milima ya mababu. Sasa kwa nini wewe ni funguo yetu? Unaweza ukashangaa mimi ni nani? Mjomba, hapo ulipo wewe mjombangu, nilikwambia mjomba, una nguvu za ziada, na ndio maana nimekwambia wewe ndio utaweza kutuokoa kijiji hiki chote mjomba, tuwe na amani. Umenielewa mjomba?
Ni kweli mjomba, hichi kijiji kina matatizo. Na ndio maana ile siku naenda kutambulishwa kwa chifu, kulitokea mtu wa ajabu sana. Natumaini pia chifu alikuwa anamuona. Pia niliporejea njiani, walikuja wengine wakanishambulia vikali sana. Ila sawa, mie nimekuelewa na nipo tayari kuifanya kazi hiyo. Mkubwa Mungu.
Kwa hiyo mjomba, ndio hivyo, mimi nashukuru kwa kukubali. Kwa hiyo utaratibu mwingine utaupata ili uweze kufungua kijiji chote, tukae kwa amani, yale matukio ya maajabu ajabu yote yaweze kuisha hapa kijijini kwetu mjomba. Mimi nashukuru sana, barikiwa sana mjomba.
Asante.
Nimemwambia mama kuhusu yule kijana. Nusu anipige.
Yaani hata mimi ningekuwa ni mama yako nisingekuruhusu. Wewe shoga yangu uogopi kufa? Shoga, kwani wewe umeona nini pale eh? Hivyo unataka kufa eh? Nakwambia hivyo kwa sababu wewe hujui matatizo hapa kijijini. Mimi kama shoga yako uliniambia nikakwambiaje, achana na hilo swala. Mbona umeling'ang'ania? Shoga yangu mimi sikushauri, msikilize mama yako. Mimi nimekuambia kama rafiki yangu, nimekukataza. Mama yako pia kakataa. Kwa nini unang'ang'ania?
Kwa rafiki yangu naona azidi kunikandamiza, si ndivyo?
Mimi nakwambia tu kama shoga yako, nakupa ushauri tu.
Lakini kama imeandikiwa mimi nife kwa ajili ya hilo tatizo, nitakufa tu, lakini kama sijapangiwa, niache bwana niwe na yule, nisaidie kwa mama yangu.
Mimi cha kukusaidia shoga yangu, achana na hilo swala. Ila kukwambia tena kuongea na mamako. Kama mamako amemwambia kakunusunusu akupige. Wewe mimi nitaongea nini? Shoga yangu achana nalo.
Haya, ila nimempenda. Chukua basi kiti hata ukae.
Mimi hata sikia nataka nizangu nyumbani. Mimi naondoka zangu sasa hivi. Nimeacha mboga jikoni.
Sawa, nikimaliza hapa nitakuja.
Haya, karibu.
Sasa huu mtihani jamani.
Vivo, nimesikia wewe ndio mtetezi wa hiki kijiji, ili matatizo yote yaishi hapa kijijini.
Naam.
Unatakiwa uende kwenye ule mlima wa mababu, uende ukatoe hiyo laana iliyokuwepo hapa kijijini. Hata mbona hivyo? Mbona hivyo sasa?
Ni sawa, lakini wewe yote umeambiwa na nani?
Yote hayo mimi nayajua kwa sababu ni mzaliwa wa hapa kijijini. Unakumbuka siku ile mpaka unaongea nini kinaendelea hapa, na nikakwambia achana nayo, na wewe ndio wakutoa hiyo laana hapa kijijini. Kubali basi. Nikubalia ili malengo yangu yatimie.
Ni sawa, lakini sio rahisi rahisi kama hivyo wewe ambavyo unavyokwisha kufikiria.
Bila wewe laana zitazidi kuwa nyingi. Kubali basi ili laana zote zitoke.
Nitaenda kwa ajili yako.
Sawa. Ngoja mimi nimwahi mama kwa sababu atanitafuta sijamuaga.
Nimekuja wazimu wangu. Wakuu, naombeni samahani. Ishara yangu nimeiona. Wakuu wangu, nimekuja kumtambulisha kijana wenu ambaye yeye ndio mkombozi wa kijiji chetu, na leo hii tunamtuma aende kwenye milima ya mababu akatuombee zaidi kumaliza tatizo la kijiji chetu. Wakuu, niko chini ya miguu yenu, mpokeeni kijana wenu kwa mikono miwili, aende salama na arudi salama. Wakuu, tunashukuru majibu yetu yamepatikana, tumeyaona. Kijana wenu mmemuona leo, yuko tayari kwenda kwenye milima ya mababu kwenda kutoa shida za kijiji chetu. Haika haika, wakulu, vizuri sana, asanteni sana kijana. Hapa tulipo tupo kwenye mizimu ya mababu. Unapotoka hapa moja kwa moja kwenye mlima ya mababu, katuombee kuondoa hili laana la kijiji. Wakulu, wakulu, msishangae, ufalume wangu na mkabidhi, mumpokee kwa mikono miwili kijana wangu huyu anayekuja, Bwana Vivo, mumtekelezee matatizo yake yote. Na mkabidhi hii fimbo kwa mikono miwili,